Okay, karibu sana mjengoni kwetu ni kufahamishe zile exclusive news zinazokuwa zimetrend kinoma noma. Sasa kutokea huko nchini Uingereza na kufahamisha kwamba mwanamuziki Ed Sheeran atangaza kuachana na muziki endapo atakutwa na hatia kwenye kesi yake ya madai ya kuiba wimbo wa marehemu Marvin Gaye. Umeona bana, sasa familia ya Marvin Gaye inataka ilipwe zaidi ya dola za Kimarekani milioni 100 ambapo kibongobongo ni sawa sawa na bilioni 235. Sasa Ed Sheeran ameshtakiwa kwa kukopi vionjo vya wimbo wa Marvin Gaye Let's Get It On na kuubadili baadhi ya vitu kisha kuuita Thinking Out Loud. Sasa mchongo ni kwamba Ed Sheeran anadaiwa kukopi midundo, melody, sauti pamoja na kiitikio cha mbali kutoka kwenye wimbo huo ulioimbwa mwaka 1973. E bana, kwamba mujibu wa Mail Online, Ed Sheeran aliambia mahakama kwamba ataachana na muziki kama atakutwa na hatia. Alisema kwamba kama ikiwa hivyo basi nitaacha muziki, lakini ni kama fedhea kujitolea maisha yangu yote kuwa mwanamuziki alafu mtu anakuja kunikwamisha. Sasa ni kama vile Sheeran amemind kinoma ili swala ambalo limeweza kutokea, na hii si mara ya kwanza kwa Ed Sheeran kudaiwa kuiba wimbo of course, kwani April 2022 alidaiwa kukopi Shape of You kutoka kwa ngoma iitwayo ya Oh My. Sasa hii issue ambayo imemkumba Ed Sheeran right